Bifu kubwa limeweza kuibuka mitandaoni kati ya Harmonize pamoja na kaka yake Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya ufunguzi wa studios za Wasafi zikiwa katika muonekano mpya. Diamond Platnumz akiwa kama mkurugenzi amefanya mahojiano hapo kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na tasnia ya muziki wa Bongo Flava pamoja na maendeleo binafsi, lakini pia na maisha kwa ujumla katika kujenga pamoja na kuweka sawa mitazamo pamoja na mambo mbalimbali ambayo pengine mashabiki walikuwa wanataka kuyasikia kutoka kwake na ambayo ameweka wazi na kuwaweka sawa mashabiki pale ambapo alipokuwa na ukakasi. Diamond Platnumz aligusia point ya maendeleo kitaifa ya wasanii ikiwemo yeye pamoja na wenzake wengine. Akazungumzia swala la ukumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kisanaa, kwa lugha ya Kiingereza wanaita arena. Hapo ndipo sehemu ambapo mambo mengi yaliibuka ikiwemo Harmonize kuweza kuzungumza kuachia video clip kwenye Instagram page yake akieleza kwamba alichokifanya Diamond kuhusu kuzungumzia arena, akasema kwamba kuiomba serikali muda mrefu sana amekuwa wakisubiri hilo, lakini amekuwa anaona kama bado halitambuliki ama halifanyiwi kazi licha ya kuwa serikali imekuwa ikitoa ahadi za kuweza kujenga arena kwa ajili ya wasanii pamoja na shughuli za sanaa mbalimbali. Sasa kulingana na namna ya ufikishaji wa ujumbe wa Diamond Platnumz, amejitahidi kuweka kwa namna yake, lakini kila mmoja huwa ana maono yake katika hilo. Sasa maono ya Harmonize, yeye aliona kwamba Diamond Platnumz ni design kama amekosea kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Aibua gumzo, mijadala pamoja na maneno mengi kiasi ambacho tumeona Harmonize amekuwa akitakiwa na wadau pamoja na baadhi ya mashabiki wanaopenda muziki wa Tanzania na wadau wa kwenye muziki. Lakini pia tumeweza kuona namna ambavyo Haja Incredible, mojawapo ya wamba wa muziki ambao wamekuwa wakikosoa na kasawa mambo yanapokuwa yako kiutofauti. So Harmonize aliweza kufunguka na pointi yake kubwa kwa Diamond Platnumz ni kama Diamond anatafuta publicity, yani anatafuta ile kuzungumziwa kwa watu. Sasa watu wengi wamepinga, ukitazama hata namna ambavyo comments mbalimbali kutoka kwa mashabiki wengi wamekuwa kama wakimwataka Harmonize na kusema kwamba amemkosea Diamond Platnumz kwa kile ambacho wamekifanya, na kusema kwamba Diamond Platnumz kwa level na ukubwa aliokuwa nao hana tena haja ya kusema anatafuta kuzungumziwa kwa kiki ndogo kama hii. Diamond Platnumz ni mkubwa na ana mengi ambayo ameyafanya na ya kufanya ambayo hitaji apate kiki anaweza akapata simply, si mpaka lazima jambo la arena. So mambo haya yamekuwa ni mengi na mjadala huu unazidi kuwaka moto kadri siku unavyoenda kunaibuka mambo mapya. So ili usipitwe na mijadala hii na mambo ambayo yanaendelea, jiunge nasi hapa Tanza Live TV kwa habari pamoja na matukio haya, lakini pia tuambie kwenye upande wa comments, wewe kwa upande wako unaonaje katika huu mzozo ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Tuambie kwenye upande wa chini. Join us hapa kila siku kwa habari muhimu na motomoto za burudani.